Niwapongeze ninyi wananchi wa Kasulu mkiwakilishwa na wananchi wa Heru Juu kwa kukubali mradi huu. Hongereni sana. Wangeweza kuamua kuja kujenga lakini mkakataa ama kutotoa maeneo, lakini ninyi mmetoa maeneo kwa kuonesha uzalendo. Tunawashukuruni sana na Mungu awajalie sana. Pili, naomba nimpongeze mwekezaji Qwihaya General Enterprises Limited, kampuni ya kuzalisha nguzo za umeme hapa nchini, kwa kuamua pamoja na jiografia ilivyo, pamoja na kuwa na kiwanda kikubwa huko Iringa na Njombe, lakini ukaamua kuja kuwekeza kiwanda hiki hapa Heru Juu. Hongera sana sana. Ndio maana mtakumbuka nyie wa suppliers na wakandarasi, mwezi wa 5 mwaka 2016 nilitoa tangazo nchi nzima kwamba mwisho sasa kutoa nguzo za aina yoyote kutoka nje ya nchi. Tunataka nguzo zitoke nchini, na nikawataka wote waliokuwa wanatupa nguzo, wale wanaowasaidia kule nje wawaite waje wajenge viwanda hapa nchini. Matokeo yake ndio haya. Kwa hiyo tulianza, wakajenga viwanda, kulikuwa na kiwanda kimoja, wakajenga viwanda vikawa 9 na Qwihaya kiwemo. Tena kiwanda chake ndio kikawa kikubwa kuliko viwanda vyote hapa nchini huko Njombe. Leo kiwanda hiki cha leo cha hapa Heru Juu kinatufanya tufikishe viwanda vya nguzo 10. Kutoka 2015 tulikuwa na kiwanda kimoja, kuja kufika mwaka 2019, miaka 4 baadaye tumeongeza viwanda vipya 9. Ni jambo la kujivunia. Kama tumeweza kujenga viwanda vipya 9 ndani ya miaka 4, tukijipanga vizuri tunaweza tukajenga viwanda vya nguzo za umeme karibu kila mkoa, na ndio mwelekeo wetu. Uwezo wa ndani kwa sasa ni mkubwa. Mahitaji yetu ya nguzo kwa sasa hivi kwa TANESCO na wakandarasi wa REA wote, mahitaji yetu tukiyajumulisha kwa mwaka tunahitaji nguzo milioni 1.5. Lakini wazalishaji wa sasa wanazalisha nguzo kwa sasa mpaka leo ni takriban nguzo milioni 3. Tupige makofi. Kwa hiyo maana yake nini? Kabla ya mwaka 2015 mahitaji yetu ya nguzo yalikuwa milioni 1.2, lakini nguzo zilizokuwepo ni 400,000. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima tupate nguzo kutoka Afrika Kusini, ilikuwa ni lazima tupate nguzo kutoka Uganda, na ndiyo maana mwananchi alikuwa akilipia umeme leo inachukua miezi 7 mpaka mwaka mzima bila kuunganishwa umeme. Sababu kubwa, nguzo hazikuwepo. Leo tunazungumza nguzo, tuna ziada ya nguzo milioni 1.5. Kwa hiyo kwa sasa hivi, kwa kuongezeka kwa kiwanda hiki na kufanya nguzo ziwe nyingi tena kwa ukanda huu, ni matumaini yetu nguzo ambazo zinazalishwa hapa sasa zitasaidia sana kupelekwa kwa haraka katika mikoa ya Kigoma, mkoa wa Kagera, mkoa wa Geita na mkoa wa Shinyanga na Katavi. Kwa hiyo meneja wa mikoa hiyo ama mkandarasi wa mikoa hiyo kwa sasa hana kisingizio. Narudia, hana kisingizio kwamba sina nguzo, kwamba ninasubiri nguzo. Hawezi kusema nguzo hazitoshi, Atakuwa yeye hatoshi. Hayo ndio maneno. Hatutarajii sasa vijiji vicheleweshewe umeme, iwe na TANESCO iwe na mkandarasi. Bahati nzuri bei ya nguzo kuwa hapa itashuka ukilinganisha na bei ya nguzo inayotoka Njombe. Pamoja na kiwanda kuja hapa, msione vimeelea vimeundwa. Mbunge wenu alipiga miguu sana kufuatilia kuwaomba walete kiwanda hiki, pamoja na mbunge mwenzake hapa Mheshimiwa Profesa.